Mtazamaji wa Shingo TV, nipo hapa maeneo ya Buguruni Malapa, mtaa wa Ghulam hapa. Leo hii nimekuja kumtembelea rafiki yangu producer wa muziki ama mtayarishaji wa muziki aina tofauti tofauti. Nimekuja hapa kwa producer Minyo. Cha kufanya tu mtazamaji wa Shingo TV, endelea kusubscribe, endelea kucomment ili tuweze kuyaheshimu yale mawazo yako. Muhammad Kitalambo ndilo langu jina. Producer Minyo huyu hapa ninaye karibu yangu hapa, yeye atatuambia A to Z nini ambacho amejiandaa nacho, mikakati yake yeye ni ipi? Producer, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari bwana?
Salama, vipi hali yako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ramadhani inapanda, hali ya hewa nayo inaruhusu pia.
Kila kitu kinaenda vizuri.
Alhamdulillah.
Hali ya hewa inatufanya hii Ramadhani tuione nyepesi kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Mikakati yako sasa producer Minyo, tunafahamu kwamba uliondokewa na mtu ambaye ulikuwa ukimanage hapa ghafla, na ni kazi ya Mungu ambayo haina makosa. Sasa mikakati yako ipoje? Umegeukia wapi sasa producer Minyo?
Masonge Entertainment ni lebo ambayo ya kwangu na ina wasanii wengi. Nilikuwa na Rahma marehemu, nimepambana vya kutosha, tumefikia malengo fulani kidogo alhamdulillah. Na Latifa Khatibu ambaye naye kwa sasa anafanya vizuri. Lakini Masonge Entertainment hiyo ina wasanii wengi, tunatoka na mmoja baada ya mwingine. Na leo hii nataka nimtambulishe rasmi Bi Lailat katika tasnia ya kaswida. Kiukweli anafanya vizuri, alafu style ambayo anafanya ni style ya kwetu kabisa.
Imekuwa ghafla kumtambulisha Bi Lailat, kwa maana Bi Lailat hii leo ndio anakuja kuliziba lile pengo la almarhum Rahma Muhiddin Kigola.
Hapana, hii ni program ambayo tunaiandaa, tunaenda kwa awamu. Tunakuja kwa mtu huyu, tunamtoa huyu, tunakuja huyu. Lakini programu yake ilikuwepo, tumeipangilia kwenye Ramadhani, lakini Ramadhani kidogo tumechelewa kidogo, tutaka Ramadhani pale pale ya mwanzo. Lakini si mbaya, kwenye Ramadhani hii ambayo ipo sasa ya tano, tumeamua tumintroduce na kumtambulisha rasmi kwa washabiki.
Alikuwepo kwa maana toka marhumu Rahma alivyokuwepo, ama baada ya Rahma kuondoka duniani hapa, naye ndio ameamua kuziba ile nafasi.
Alikuwepo kabla ya Rahma na alikuwa anajifunza vitu vingi kupitia Rahma.
Kwa hiyo alikuwa yupo kwenye foleni.
Yupo kwenye foleni na tunasema ndio maana tukasema tuna mkakati wetu, tunatoa kwa awamu, hatuwezi kutoa wasanii wote kwa pamoja. Tunamtoa huyu, baada ya mwezi mwingine anakuja huyu. Ndio maana nikasema programu yake ilikuwepo, tukaipangilia kwenye Ramadhani hii na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaifanya.
Na pembeni yangu hapa mtazamaji wa Shingo TV online ninaye hapa mtu ambaye producer Minyo amemzungumza hapa hivi punde tu. Atajitambulisha yeye hapa, utapata kumsikia, lakini kaswida yake, madhumuni ya kaswida hii, lengo la kaswida hii ambayo anaitoa hii leo ni ipi? Huyu hapa dada, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Saumu ghadi Inapanda?
Safi tu. Inapanda.
Au ndo vidonda vya tumbo?
Hapana, namshukuru Mungu, siumu chochote, nashukuru.
Unaitwa nani?
Lailat Akida.
Lailat Akida, ni kwa mara yako ya kwanza kuwa na producer Minyo ama kuna sehemu umetoka ukaja hapa kwa producer Minyo?
Ni kwa producer Minyo, hamna sehemu niliotoka.
Ilikuwaje mpaka ukakutana na producer Minyo?
Kuna kakaangu anaitwa Sef Puche. Nilimfuata nikamwambia kwamba mimi napenda kuimba. Akaniambia kama unapenda kuimba nina rafiki yangu anaitwa Minyo. Nikamwambia basi sawa nipeleke, napenda kuimba. Akaniambia basi nitakupeleka. Akanileta kweli.
Baada ya kuleta Minyo akamwambia bwana tunahitaji 200,000 300,000 ama ilikuwaje?
Hajaniambia chochote kusema ukweli.
Akakupokea?
Akanipokea vizuri tu.
Na una kazi ngapi mpaka sasa?
3.
Una kazi 3. Lakini leo hii umeamua kuitoa kazi moja.
Ndio.
Ni kazi ipi hiyo?
Alhamdulillah.
Kwa nini alhamdulillah?
Kwa sababu waumini wengi sana wa Kiislamu tumejisahau sana kwamba tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu, tufanye mema. Yaani tumejisahau, tumeipeleka mbele dunia.
Leo ni mwezi 5 Ramadhani na wewe leo hii ndio unaachia kazi yako hiyo ya alhamdulillah. Sio kwamba umelenga kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wanapenda sana kaswida na mimi ndo hapa hapa niachie kaswida?
Hapana. Kwa sababu ielimishe jamii, Hasa ielimishe pia waumini wa Kiislamu wale ambao wamejisahau.
Mtazamaji wa Shingo TV yule pale anataka kukusikia wewe live, halafu tutaiachia video yako ya Alhamdulillah tapata kuiona.
Ah, okay. Alhamdulillah, mshukuru sana Manani, pumzi uliona unaishi duniani. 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 Bado wakati unao wa kutenda yalo mema, pumzi ulionayo ndugu itumie vyema. Bado wakati unao wa kutenda yalo mema, pumzi ulionayo ndugu itumie vyema. Mbona unajisahau na ile tadharau, unajiona upo huru, Mungu unamkufuru. Alhamdulillah, mshukuru sana Manani, pumzi uliona unaishi duniani. Alhamdulillah, mshukuru sana Manani, pumzi uliona unaishi duniani. Alhamdulillah, mshukuru sana Manani.
Haya, swali hili linamhusu producer Minyo. Kazi hii anaipataje sasa yule mtazamaji wa Shingo TV ambaye atahitaji kazi hii iona ama kwa kuisikiliza, anaipataje producer?
Kazi hii ukitaka kuipata unaingia kwenye Masonge Entertainment, au unaweza ukaandika Puch Vision, pia unaweza ukaikuta hiyo kazi alhamdulillah.
Unaweza kuikuta hiyo kazi. Cha kufanya tu mtazamaji wa Shingo TV pale YouTube kuna hivi halafu kuna hivi, lakini pia unaweza kwa comment. Yote hayo ni ya kufanya wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia wa Shingo TV. Muhammad Kitalambo ndilo langu jina, usisahau kusubscribe. Bye bye.